Yes, hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo, lakini pia zile habari za kiburudani ambazo zimejiri maeneo tofauti tofauti. Nikualike tena mwanamichezo, karibu ili tuweze kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri maeneo tofauti, lakini nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kila ambapo zinajiri. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo unayo ili kuwa mwanafamilia ama kuwa sehemu ya Zoomer Online TV na uendelee kupata taarifa zetu mbali mbali. Karibu sana, na miongoni mwa habari ambazo niko nazo kwa siku hii ya leo ni habari ambayo inamhusisha mwekezaji wa timu ya Simba Sports Club, na huyu si mwingine bali ni bilionea Mo Dewji, baada ya kufanya jambo kubwa ambalo limeweza kuwashangaza ama limeweza kuwafanya watu wengi waweze kuduaa. Lakini pia niko na habari ambayo inamhusisha moja kwa moja Meddie Kagere, ambapo imesemekana hivi karibuni kwamba Meddie Kagere huenda asirejee tena Tanzania baada ya timu moja ambayo iko kule kwao imeweza kusema kwamba mchezaji huyo wanamhitaji na atasalia, ingawa ilionekana kwamba mabosi wa Simba waliweza kuwa kipingamizi ama waliweza kuwa hawakubali ama hawakuweza kukubaliana na jambo hilo la mchezaji huyo. Kwa hiyo hivi leo tuko na story ambayo inamhusu Meddie Kagere, mchezaji huyu kutoka kule Rwanda. Karibu sana, ila endelea kutuma pia komenti yako nami nitakuwa naisoma moja kwa moja, na baada ya story hii nitakuwa nasoma pia baadhi ya komenti za wadau ambao wamezituma kupitia Zoomer Online TV. Tuanze na habari hii ambayo inamhusisha Mo Dewji. Sasa baada ya tetesi mbalimbali kuweza kusikika kutokea upande wa pili ama upande wa Young Africa kwa habari ya kuwasajili baadhi ya wachezaji ambao wanatokea katika kikosi cha timu ya Simba Sports Club, Mo Dewji ameamua kufanya jambo ambalo ama kweli linaweza likawafurahisha ama linaweza likawafanya wadau wa Simba Sports Club kuweza kukubali ama kukubali mziki wa mwekezaji huyu. Lakini ikumbuke kwamba Simba waliwahi kusema kwamba kwa sasa hawana papara na usajili ambao unakaribia kufunguliwa, lakini watu watizame ama wasubiri kuona usajili utakuwa namna gani, na wakahusisha na upande wa pili ambapo upande huo umeonekana kuhitaji zaidi baadhi ya wachezaji kutokea klabu ya Simba Sports Club. Mwekezaji wa Simba bilionea Mo Dewji ameweza kuonekana kupania kuwabakisha mastaa wake wote muhimu wanaomaliza mikataba yao, na sasa ni zamu ya kiungo mkabaji Mzamiru Yassin na beki mwa Ivory Coast Pascal Wawa ambao wapo kwenye mazungumzo ya mwisho ili kuweza kukamilisha usajili wao, na ikumbuke kwamba mikataba yao ilikuwa ikielekea ukingoni, lakini tayari Mo Dewji amefanikiwa jaribio la kampuni ya GSM iliyopo kwenye mipango ya kukamilisha usaili ama usajili wa kiungo wao mshambuliaji Hassan Dilunga ambayo ilimtengea dau la shilingi milioni 80 ili aweze kusaini mkataba wa kukipiga na Jangwani kwenye msimu ujao pale tu mkataba wake utakapoweza kufika tamati na timu ya Simba Sports Club. Lakini Mzamiru ni kati ya wachezaji wengine watano ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, wengine akiwa ni Pascal Wawa, lakini pia Shiza Kichuya, Sharaf Shibob pamoja na Yusufu Mlipili, lakini pia hata Dilunga naye mkataba wake uko ukingoni. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba kiungo huyo hivi karibuni alifanya mazungumzo na bodi ya wakurugenzi wa Simba iliyoongozwa na Mo Dewji mwenyewe kwa ajili ya kuhakikisha anaongeza mkataba mpya wa kukipiga pale kwa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Lakini pia aliweza kuongeza kuwa tayari mazungumzo yanakwenda vizuri, na kama mambo yatakuwa vizuri zaidi, basi kiungo huyo anaweza kasaini mkataba wa miaka miwili wa kuweza kuichezea tena Simba Sports Club, kama ilivyokuwa kwa Dilunga ambaye muda wowote ataongeza mkataba wa kuweza kuichezea timu hiyo. Lakini kwenye ripoti, kuna ripoti ambayo kocha aliweza kuiweka ama aliweza kuiacha kocha Sven Vandenbroeck kabla ya ligi kuweza kusimamishwa kwa ajili ya kuweza kupisha gonjwa hili la corona. Kuna ripoti ambayo iliwataja baadhi ya watu ambao kocha aliweza kuwahitaji katika usajili ambao utafanyika mapema sana wa dirisha kubwa. Lakini kwa mujibu wa ripoti ambayo kocha huyo Sven Vandenbroeck alitoa kwa viongozi, Mzamiru ataendelea kuwepo kwenye usajili wa msimu ujao. Hivyo tayari viongozi wapo kwenye hatua za mwisho za kuweza kukamilisha mipango ili kuweza kumbakisha mchezaji huyo wa timu ya Simba Sports Club. Hapa nanukuu kidogo, anasema wapo wachezaji wengine ambao tayari viongozi wameanza mazungumzo nao ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu, na hiyo yote ni katika kuepukana na presha mwishoni mwa msimu kutoka kwa timu pinzani watakao wahitaji wachezaji hao. Baada ya Dilunga dili lake kukamilika, hivi sasa viongozi wamegeukia kwa Mzamiru ambaye yeye mwenyewe ameonyesha nia ya kubakia Simba. Kama mambo yakienda sawa atapewa mkataba kwa ajili ya kupitia, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini Mzamiru mwenyewe alipotafutwa kwa ajili ya kuweza kuzungumzia jambo hili aliweza kusema, na mnukuu, anasema ni kweli tumeanza mazungumzo ya awali na timu yangu ya Simba. Kama tukifikia mwafaka mzuri basi nitaongeza mkataba. Hilo ndilo ambalo limeweza kujiri. Lakini pia ikumbukwe kuna baadhi ya wachezaji ambao wako mguu ndani mguu nje kutokana na ripoti ya kocha, lakini pia kutokana na kuonekana kutokuwa na mchango mkubwa ama kutopewa nafasi katika timu ya Simba Sports Club katika mechi mbalimbali ambazo wameweza kuzicheza. Na miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na wa Brazil ambao wanaichezea timu ya Simba Sports Club, lakini pia bila kumsahau Mlipili ambaye kwa muda mrefu amekuwa akisugua benchi kutokana na kutokukubalika na kocha Sven Vandenbroeck, huku Vandenbroeck mwenyewe akieleza kwamba sababu kubwa inayofanya watu wasugue benchi basi ni kutokujituma zaidi katika mazoezi ama kutokuonyesha jitihada zaidi wanapokuwa wanafanya mazoezi. Hayo ndiyo yaliyojiri na hilo ndo kubwa ambalo Mo Dewji ameamua kulifanya ili kuweza kuwabakisha wachezaji ambao tayari pressure zilishaanza kupanda kutokana na timu pinzani ama Young Africa kuweza kusema kwamba huenda wakawatoa wachezaji hao msimu ujao. Lakini tuangazie habari ambayo inamhusu Meddie Kagere. Hivi karibuni zimekuwa zikisikika tetesi ama zikisikika habari kwamba huenda Meddie Kagere akaweza kunyakuliwa na timu moja ambayo iko pale Rwanda ambayo ni APR FC ya nchini Rwanda, na sasa tunapata uhakika wa jambo hili kwa sababu timu hiyo tayari ilishaweza kusema kwamba wanamhitaji Meddie Kagere kwa ajili ya maandalizi ya AFCON hapo baadaye ili aweze kuwabeba zaidi. Lakini kikubwa ambacho kilionekana ni kwamba upinzani mkubwa ulikuwa unatokea kwenye timu ya Simba Sports Club na mabosi wake kutokana na mkataba wake Meddie Kagere bado kuendelea katika timu hiyo. Sasa imeelezwa kuwa uongozi wa APR FC ya nchini Rwanda upo katika harakati za kumsajili mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo kwa msimu ujao. Na taarifa za kutoka ndani ya APR sasa zinadai kuwa rais wa klabu hiyo Jack Musemakweli amesema kwamba amefanya mawasiliano na wakala wa Kagere Patrick Gakumba akiulizia uwezekano wa kuweza kupata sahihi ya mchezaji huyo ambaye anakipiga kwa sasa katika timu ya Simba Sports Club. Kagere ambaye kwa sasa bado yupo Rwanda kwenye mapumziko kutokana na janga hili la corona, mkataba wake na Simba umebakishwa mwaka mmoja pekee ili kuweza kufika tamati, ingawa Simba Sports Club bado wanaendelea kumuhitaji. Lakini alipotafutwa msemaji wa klabu ya APR Clever Kazungu ili kuweza kujua ukweli wa taarifa hizo, ambapo yeye alisema hivi, namnukuu, sina taarifa za kuwa rais wa klabu yetu amewasiliana na wakala wa Kagere, kwa sababu taarifa hizo zinaweza kuwa ni za ndani sana ambazo kwangu bado hazijanifikia, lakini pia kwa upande wangu naweza nikasema sio rahisi kwa Kagere kuweza kuja kucheza APR kwa sasa, kwa sababu leo level alionayo sio ya kurudi kuja kucheza Rwanda, inatakiwa aende mbele zaidi ya hapa, lakini kubwa zaidi bado ana mkataba na Simba. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kubainisha Clever Kazungu, msemaji wa klabu ya APR ya pale nchini Rwanda. Kwa uchache sana, naomba nipitie baadhi ya komenti za watazamaji wetu wa Zoomer Online TV ambazo wamezituma. Nikushukuru Laurencia Alex, wewe unasema hao mashabiki wa Nkana wajifunze kujua Chama yupo kazini, kwa hiyo wakimchukia hatopunguziwa mshahara ndo atazidi kuchukia. Asante sana Laurencia, wewe umeweza kutuma komenti yako kwa habari inayomhusisha Clatous Chama kuweza kuchukiwa ama kuweza kuitwa msaliti na wale mashabiki wa timu ya Nkana. Lakini pia nikushukuru sana Abdul Myemeni, unasema usajili upo sawa, ni usajili wa Fei Toto umezungumzia hivyo, lakini pia nikushukuru sana sana wewe unayeitwa Saba Kalimakaweni, asante sana. Wewe umeweka tu haya, asante sana pia. Lakini nikushukuru wewe unayeitwa Raheli Bujuli, umesema ha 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 ha, mbwembwe hizo. Hii umeweza kuzungumzia habari inayomhusisha Mo Dewji kuweza kukubali ama kuweza kufikiri jambo la kuweza kumsajili mchezaji Shonga ambaye anatokea katika klabu ya Orlando Pirates. Niwashukuru sana ninyi ambao mmetuma komenti yako, lakini wewe ambaye pia hujasikia komenti yako, basi na nafasi kubwa ya kuendelea kusoma komenti yako. Usiache kuendelea kufuatilia Zoomer Online TV ili kuweza kusikia komenti yako ikisomwa moja kwa moja. Nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo unayo ili uweze kuwa mwanafamilia wa Zoomer Online TV. Nikushukuru sana, lakini pia nikutakie wakati mwema, lakini cha msingi zaidi, endelea kutuma komenti yako, na kubwa kuliko yote basi endelea kujilinda dhidi ya virusi hatari ama ugonjwa ule wa corona. Asante.